Kwingineko, bingwa wa Afrika Ferdinand Omanyala anapania kuwa Mkenya wa kwanza kushinda mbio za mita 100 katika msururu wa mbio za Diamond League atakapopambana na Akani Simbine wa Afrika Kusini katika mkondo wa Monaco Ijumaa hii. Emmanuel Korir atachuana na Mkenya mwenzake Wycliffe Kinyamal katika mbio za mita 800 za wanaume. Tazama.
Long hold that.
Bingwa wa michezo ya Jumuiya ya Madola Ferdinand Omanyala, ambaye alimaliza wa pili katika mbio za mita 100 katika mikondo ya Rome na Paris, atakabiliana na Simbine ambaye alishinda mkondo wa Silesia Jumapili iliyopita.
Kerley in the white vest, brilliant start there from Charleston in the white fourth from left, and he leads at the moment. Kerley's got some work to do. I know he's going to get back to Charleston. I don't think he is. And Charleston, oh my word, it was really tight the line. It's such a close 100. Simbine is giving it. The South African has produced the goods.
Wanariadha wawili wa Marekani Fred Kerley na Noah Lyles ambao walishinda mikondo ya Roma na Paris hawatashiriki.
Will come quickly at the end. Who's going to get it? It's Lyles, perhaps, just maybe by a hundredth or so. Lyles from Omanyala. Jacobs left trailing.
Katika mbio za mita 800 za wanaume, bingwa wa dunia Emmanuel Korir atachuana na Wakenya wenzake Emmanuel Wanyonyi na Wycliffe Kinyamal, ili hali Simon Kiprop na Abraham Kibiwott watashiriki katika mbio za mita 3000 za kuruka viunzi na maji.
Despite not breaking 1:45 all season, all of a sudden discovers the turn of speed that took him to the title in Tokyo.
Katika mbio za mita 5000, Mkenya Jacob Krop atapambana na Haile Bekele wa Ethiopia na Jacob Kiplimo wa Uganda.
Survival. And Krop is the man who's going to survive best of them all. Watch the clock. It's fabulously quick. It's the fastest time in the world this year. 12:45.